Tunataka hiyo dual carriageway ikuje kwanza iingie Nyeri town, halafu ikitoka Nyeri town iende hivyo mpaka iende Nanyuki. Alafu mnaambia Kahiga wachane na serikali. Sasa atawachana na serikali na dual carriageway bado haijafika Nyeri town. Siangoje my friend. Hey, just wait. What is the problem? Hakuna kura. Iko kura inapigwa kesho. Iko kura inapigwa next week. Iko kura next month. Alafu watu wengine wanafikiri sisi ni kumbavu, hatufikiri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya fire, salamu ya fire, salamu ya fire. Hey, niwaambia sisi ndio mafundi wa siasa. Unajua hatuongeangi sana. Unajua all of us cannot be loud all the time. But we know the right time to talk. Yes. The country now is in a good place. Those of us who supported this government, this is the time to harvest the fruits of our labor. Niseme nisiseme? Huyu Kahiga, DMM, Rahab, mukae kwa serikali mpaka dual carriageway ipitie hapa Nyeri town. Iko pesa ingine hao viongozi wametafuta. Walikuja kwangu, tumeenda kwa rais. Na hao viongozi wote walikuwa hapo. Mbunge wa Othaya ako area, alikuwa hapo. Mbunge wa Mathira alikuwa area, alikuwa hapo. Washieni, mbunge wa Kieni alikuwa pale. Hii level 5 hospital ya Nyeri, kwa sababu kuna pesa rais alikuwa ametuahidi ya Othaya level 6 Mwai Kibaki ya 1 billion. Tukaomba pesa ingine ya level 5 hospital Nyeri 1 billion. Hiyo pesa bado tunasukuma, haijatoka. Sasa unataka tuharibu kazi pesa haijatoka? Tuharibu kazi na pesa haijatoka? Hawa viongozi wafukuze hiyo pesa 1 billion itoke ya Nyeri level 5 hospital. Na bila hiyo pesa kupatikana na hiyo ijengwe na ikamilike kabla ya uchaguzi, nyinyi viongozi hamna amani. Hata mimi nikiwa deputy president sina amani. Hata Rais Ruto hana amani. Ama namna gani? Ni kiongozi mjinga anafikiria ataahidi kitu akose kufanya, alafu siku ya mtihani apite hiyo mtihani. You must be the foolish person of this world to believe that you can shortchange the people you lead and get away with it. So we mean business. Watch this space. Tutavuruta hii maendeleo kama risasi, itaenda mbio. Sasa uchumi umeanza kudhibitika. We will build roads, we will build our hospitals, we will provide electricity mahali haijafika. Tutajenga masoko kama hii soko tumekuja kuona hapa, ama namna gani? Mimi nimepitia kwa Walete MCA Paul Kanyari hapo kwake nyumbani. Tumekuja maombolezo. Gavana Kahiga alikuwa ameomba msaada kwa rais akapewa, akaomba msaada kwangu nikapatiana. Sasa cha muhimu ni kwamba tumefika pale, wananchi wakatuambia huyu kiongozi wetu ambaye amepumzika alikuwa anasukuma barabara iwekwe lami. Sasa nimetoka hapa na nimeandika notebook, naenda kutafuta pesa tuweke hiyo barabara lami, ndio tukikuja kuomba kura hapa, ndio tukikuja kuomba hapa kura muniulize hiyo maswali. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo watu wetu sisi tunaangalia hali ya anga, tunapima, tunajua siku ya kupiga kelele na siku ya kunyamaza.